Yes. Kama unavyoona, mimi ni mtangazaji wako Nadubo MTADIG Kati Toto la Kibembe, siku hizi anaita Chui, na leo niko kwenye mic za Henry Media tukiwa katika downtown ya Lancaster. Tuko hapa na mchezaji lakini pia ana vipaji vingi. Yeah. Kwa hiyo tunaweza kumuuliza maswali na tutaenda kumuuliza anaitwa nani na anatokea wapi na anaishi wapi. Yeah, vipi bro?
Fresh mzima.
Mzima kabisa, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko salama, so kila kitu kiko vizuri.
Safi sana. Tungetaka kujua au watu wangetaka kujua majina yako, unaitwa nani, unatokea wapi na unaishi wapi?
Ya, kwa sababu ni kuhusu mpira, kwenye mpira huwa naitwa Samuel BK Eze. Sasa Eze kwenye mpira, kwa sababu hapa tutaongelea sana kuhusu mpira kwa so huwa naitwa Eze namba 10 hivi fulani hivi. Yeah.
Na unaishi wapi?
Ya, huwa naishi Harrisburg sa but nachezea Lancaster, so ndio hivyo.
Yes, watu wangetaka kujua vitu vingi sana kuhusu Harrisburg na kila kitu, lakini pia tungeanzia hapo hapo kwenye Harrisburg. Harrisburg tuna timu inaitwa timu ya vijana Harrisburg. Timu hiyo inawashirikisha vijana wengi wa kule Harrisburg, wakiwemo Warundi, wa Kongo, yani haichagui, ni vijana wa Harrisburg. Tungetaka tujue mengi kuhusu timu hiyo ya pale Harrisburg.
Kwanza kuhusu timu ya vijana Harrisburg, kwanza inaitwa vijana Harrisburg. So pale Harrisburg kuna tunaishi, kuna umoja wa watu, wakina mama wana umoja wao, wa baba wana umoja wao. So hata vijana na sisi tukaona okay, tunaishi hapa Harrisburg, lakini ni lazima na sisi tuwe na umoja wetu, na ndio maana ile timu ikaitwa Vijana Harrisburg. Kwa ile sio tu mpira but inahusu sana vijana wa pale Harrisburg. So inaweza kuwa kuna sherehe tukakusanyika vijana, tukahusika vijana haswa haswa, inahusu sana vijana. Ndio maana ile timu haikuwekwa jina sana kwenye mpira because ni kama kundi ya vijana na inahusisha sana sana vijana kwenye mambo mengi ya vijana. So ndio maana ile timu haijaitwa sijui Dragon, sijui nini City, hapana. Ile ni vijana, ni kundi ya vijana na inahusisha vijana kwa kila kitu kwenye vijana.
Lakini pia watu wakitaka kujua, tumesikia kwamba Lancaster Boys wana mechi siku ya Jumamosi ambayo ni Saturday tarehe 3. Tungetaka kujua unaizungumziaje game hiyo, lakini pia vipi utaenda kucheza mechi hiyo na utaenda kuwaonesha watu kitu gani, mashabiki ambao wanasubiri kwanza Eze atakuwepo kwenye hii game.
Ya, sina uhakika wa mimi kukuwepo kwenye game kwa sababu ni ishakuwa mwezi sishiriki kwenye mazoezi, but inafikiria leo na kesho nijumuke kwenye mazoezi ili niangalie kama Saturday naweza cheza. Na nikicheza wamekwisha. Nikicheza wamekwisha. Nina mchawi wangu anaitwa Kanyama Kaloko.
Safi.
Ule mama ni hatari. Ni baba ashakufa lakini ni hatari.
Baba.
So nikicheza wameisha. So waombe Mungu hivyo nisicheze.
Yeah, watu wangetaka kujua kwenye timu ya Lancaster Boys wewe unacheza sehemu gani labda?
Sana sana kwa zamani kidogo nilikuwa cheza tu katikati tu. But kwa sasa nacheza namba 11 ama namba 7. Kama kuna shida katikati ndio naweza nikashuka kusaidia, lakini kwa sasa hivi nacheza kwa mbele.
Ndio.
Yes.
Lakini pia nini cha kuwaambia mashabiki wa Lancaster Boys ambao watajitokeza pale siku hiyo ya Saturday?
Waje wa enjoy kwa sababu vijana wako na hasira. Tuishaona ile timu wanatumatuma videvu na chekesha, so wanazidi kuleta hasira na ile itawakosti sana kwa sababu huko kwanza wale wa jamani wanene, so hawapigi zoezi inavyostahili, so nina uhakika watapunguzwa unene kwa sababu vijana wako sio wanene. Sasa unaona mili tuko vidogo vidogo, so haiwezekani watu wanene washinde watu wagonde. Ama hii mechi itwe wanene na wagonde. Unaonaje ndugu mtangazaji?
Jina zuri. Game itakuwa ni ya wanene na wago.
Ni wanene sana.
Yes, Watu wakitaka kujua kwa sababu kama ulivyosema umekaa mwezi mmoja ufike kwenye mazoezi. Labda lilikuwa ni tatizo gani ambalo lilituma kwamba ngoja kwanza ni stop kufanya mazoezi? Tatizo ilikuwa ni nini? Kwa sababu sasa hivi mambo hayo yashaisha, mshaongea na viongozi, mambo yote yameisha na amerudia. Labda ungetuambia nini ilikuwa tatizo ya hilo jambo kutokea.
Naweza sema watu wajue kama nimerudia tu kwenye mazoezi na naendelea kucheza. So sidhani kama inawahusu kuwatangazia tatizo, wao wajue tatizo ilikuwa nini, but wajue tu nimerudi na nimerudi wakati mbaya kwa sababu tarehe 3 ndio inatafikia. Kwa hiyo hao watu hawana bahati. Wamekwisha. Watu wanene wamekwisha.
Safi sana. Tuko ndani ya Henri Media na huyu hapa ni Eze, anajiita hivyo. Mtu gani ambao unamuona kabisa kwenye timu ya Scranton ni labda ni tishio sana kwako? Unaona kama huyu jamaa akicheza huwa atatusumbua sana.
Ya kuna kwanza ile timu nisiwatukane sana, lazima kwanza ni waheshimu. Kuna wajamaa langu na wajua wanacheza vizuri. Kuna Fali, kuna Juma na kuna umoja jamaa hivyo huwa hako serious but ana kipara hivi. Anaitwa Esosonyo. Sina uhakika huwa ana kipara. Huwa jamaa anacheza vizuri lakini ana utani mwingi. So naye anacheza vizuri. So but mtu mwenye naweza sema anatisha ni Fali, kwa sababu Fali ni mfungaji na ako speed, so ni mchezaji mzuri.
Umesema kwamba Fali ni mchezaji mzuri lakini pia ni mchezaji ambaye anajua kufunga.
Yes.
Labda unaona kwenye timu yako kuna defender gani ambao unaona kabisa atamzima kabisa ambaye umemwekea Fali kwamba huyu hapa atakuwa na Fali kila muda?
Kwanza Fali sina uhakika kama atacheza, kwa niliona kaposti Sombe, ataenda kusombe hiyo tarehe 3. Kwa sina naye uhakika, ni kijana wa ovyo, so ataenda kusombe Buffalo, sina uhakika kama atacheza. Kwa hiyo akicheza na kwenye madefense wetu, na unajua uwezo wa Kirari, Kirari ana uwezo mzuri, Darke. So washakutana na watu wengi, wataka wengi, haswa Falcao. Mtu mwenye anamchunga Falcao kila siku, anaweza kutana na Fali, hataona cha ajabu sana. So ataona tu ni kawaida. But na mchezaji anaweza funga goli lakini sio kwamba kasumbua, hata penalty unaweza funga. So hata afunge goli hiyo siku ya siku ya tatu, lakini nina matumaini na Kirari na Darke, bila kusahau Asende. Asende watu tunamsahau, lakini ni defender mzuri sana. Watu tu atumchukulie serious.
Serious.
Na yeye hajaweka brand vizuri. So ndio hivyo.
Brand yake haiko hivyo.
Yeah.
Safi sana. Lakini pia tungetaka umuongelee Falcao mwenyewe sasa, ambaye ni chali yako unamhitaji.
Yeah.
Kwa sababu ameshe
Falcao kwanza ako level ya professional.
kabisa.
Kwa sababu nikiangalia kwenye mipira sana sana so Ulaya, timu kama Madrid, kuna Kajuere kako naitwa nini kale sio, kuna wachezaji wengi pale Ulaya nikiona wanacheza but naona kama sio level ya Falcao. So ni vile hajapata connection, but yeye ako level ya kiprofessional, yani level yake ni ya kucheza.
Mchezaji mzuri.
So Madrid ni timu kidogo, anaweza cheza hata Barcelona, Man City. So ni vile tu Mungu amsaidie na yani hivyo ako sio level zetu, ako kiprofessional zaidi sana. Kwa hiyo tumuombee Mungu atoboe huko huko, kwa sababu ndio level yake ipo. So inshallah.
Yeah, ulikuwa na Henri Media na mimi ni mtangazaji wako Nadubu MTABI. Nilikuwa na ndugu yako hapa Eze.
Yalla, na niseme hii ndio media kubwa hapa duniani.
Hala. Hakuna.